Walete clip walizocheza game hazionekani. Wao wanajiandikia, walikosema nakwambia, baada kumkosa Elia Mpanzu lazima azungumze vile.
Na nyie baada ya kumkosa Faisal mkazungumza nini?
Sisi tu football. Sisi tu chochote, sisi tumsifu mchezaji mzuri. Kabakeni Majuro Azam Faisal. Mimi uniambie Elia Mpanzu yuko Simba au hayupo?
Yupo.
Mimi uniulize Elia Mpanzu, Kibu D, Charles Ahoua, Musa Kamara ndio MVP mfungaji bora msimu huu. Mimi uniulize Shomari Kapombe, sema bana phone nani huyu Hamza, uniulize na wengine Sharabu, uniulize Musa, uniulize Kante iko wapi?
Sema nyie mnaogelea ogelea. Wanasema mnaogelea ogelea tu huko Misri. Mje mkando na Yanga ambao wanakiwasha pale KMC, mtajuta, mtajua hamjui.
Ndugu Mashango, nikwambie, ukiwa mchezaji wa mpira, kwanza ukiwa mwimbaji, lazima ufanye mazoezi kwanza ya pumzi. Pumzi utafute kwenye uwanja, kwenye bwawa si ya kuogelea, lazima pumzi. Ukiwa mwanamuziki, ukiwa mchezaji, mimi naimba kwa kanisani, lazima ifanye mazoezi ya pumzi. Unaona? Ukiwa mwanamuziki, ukiwa mchezaji wa mpira, basket, volleyball, netball, cricket, lazima. Ukiwa mchezaji vitengo vyote vya mchezo kwa taasisi, lazima uende kwenye gym, uende kwenye mazoezi ya kuogelea, utafute pumzi. Sasa wao ni washamba. Waache ushamba huo. Sisi tushazoea. Wako KMC hakuna si mpira kuogelea pale, hakuna. Unafanya mazoezi unarudi kwa ndani. Haya maji unakunywa uhai, afya. Ile cotton yake ni mbaya sana. Lazima uitoe jasho kama Simba. Kafanya mazoezi karibu wiki mbili nzima ndio yeye kacheza mechi. Maana ile sumu ile anaitoa. Sasa ona kesho anacheza mechi. Mechi gani unacheza kutoa sumu ile? Hapana. Gym hujaenda. Ufukweni hujaenda.
Lakini kesho wanacheza mechi na Rayon Sports.
Ninakwambia hivi. Lazima unakuwa na uzito. Kama kipindi kwa South Africa kufungwa kombe la Toyota mechi ya kwanza wakafuna timu ya Ujerumani. Bado yuko timu ina nini? Ina mazoezi ya ufukweni, epo haina mazoezi. Kwa ndio maana wanapotea. Lazima na wachezaji wao washaonekana. Ndio maana mechi ya Simba haonyeshi. Kwa maana yake kesho inaonyesha Azam. Inaonyesha kwa wachezaji wao usajili unaonekana. Kwa maana sio wananchi haina nguvu. Sio wananchi haina nguvu. Washaonekana kuna Dumbia wakiwa wanacheza kuna pichi. Watu wanaangalia. Lazima ufiche wachezaji wako. Sio na Ulaya unaficha. Game nyingine hazioneshwi. Game za mazoezi ya siri. Watu waoneshaje? Hawezi kufunguka. Ndio Yanga Afrika ndio maana alisha msimu, alisha makundi. Watu wakamsoma. Na sio na Kenya. Kenya sasa alikataa kucheza kombe la CECAFA ile. Alikataa kucheza kombe la CECAFA ile Arusha, Karatu. Kwa nini alikataa? Ana maana yake. Sasa hivi Kenya sikamfua Morocco. Kaficha mfumo wake wachezaji, kaficha mfumo wake, kaficha wachezaji. Sasa hivi Kenya kamfunga Morocco. Sasa tufungi Morocco, sasa tuwezi. Maana yake kuficha wachezaji wako wasionekane. Ndio Kenya. Ndio Kenya. Kwa wenzetu walitafakari sana. Walianguka mwaka jana, sitegemee na udhamini vilabu vinane wamkata Karia kana kesho kutwa anaenda kwenye uchaguzi na muombea dua Nzani atarudi tena kwa mwenyekiti wa TFF. Gurudumu la kwake katotea chani, Simba ni finali, Yanga kafika finali, Simba kafika finali. Simba mwakani, mwaka ujao kuna AFCON. Maana chani Karia huyo. Sasa Mungu akupe nini? Karia ondoke, kidao ondoke, hapana. Unakwenda wapi? Ndio watu wengi tena chukua fomu. Sio tu football kama Dr. Mshindo Msolla. Kwenye Yanga Afrika hayumo siku nyingi kachukua fomu. Hadi kakosa fomu kuchukua kwa mwenyekiti wa TFF. Kwa nini? Ana vigezo. Maana yake mtu yuko madarakani, wale wadhamini watakamata hapa. Watu hawezi kukimbilia kwako. Hawezi. Bado sijamaliza. Hawezi kukimbilia kwako. Hawezi. Atakimbia huyo mtu akishika mpini. Ndo Karia. Na lingine ombi langu kama mambo matatu. Na wasihi sana. Vipi leo? Na wasihi sana Young African. Mzize mwachie. Kumng'ania. Mzize wamwachie Mzize. Mzize wamwachie. Mzize wamuuze. Kuna maisha baada ya mpira. Kuna maisha baada ya football.
Watu wanauliza mbona ilivyotokea kwa Azam wakati Faisal anahitajika na Simba na timu nyingine kwenda nje kama vile Kaizer Chiefs. Azam wakamng'ang'ania wakamwongezea mkataba. Mbona hamkujitokeza mkaanza kusema Azam wanambania Faisal?
Sisi hakuna Azam wenyewe. Ile ofa kuja kweli, haikuja kweli mezani.
Ya Feisal kutoka na Kaizer Chiefs haikuja mezani. Ni waandishi wa habari wachambuzi wakina Hansi wanavumisha.
Una uhakika gani?
Sisi tunaona na kama siku tetesi zingi wanatoa waandishi wa habari wenyewe.
Tetesi ya Mzize katoa nani?
Aliposti Miki Deara aliposti.
Ni mwandishi wa habari pia.
Miki akiposti habari ya ukweli sasa Hansi. Yaani Hansi kipa jambo kishika jambo wamtazama mtu kama mazingira. Washapewa 200 200. Kama kwa radio Voices kuitaja radio. La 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 la. Ika jambo fulani wanakuwa kauchi ya radio. Hiyo hatari sana radio sasa kuitaja. Sababu chombo kingine. Radio hatari sana sana. Inaweka ushabiki mbele. Sasa na mimi huwezi kuendelea. Na maana ukitaka habari nenda radio fulani, radio fulani unapata habari official. Kwa nini? Watu wanaongea wana chombo sahihi. Sasa zingine na maandishi wetu wengi sana watu wanayasambaza. Tuma kama ya Mzize. Mwaka 90 na ngapi, mwaka 90 na ngapi, 99, 91, 92. Ally Mayai. Yanga alipotaka kumuuza Ally Mayai Tembele. Wakamshusha hapo hapo kwa Nyerere. Wakamshusha picha Ally Mayai kuna ubora. Yaani kama sio elimu babake kumsomesha. Sasa Ally Mayai maskini. Sasa hivi ni kaimu mkurugenzi wa BMT, elimu inambeba. Ni kama sio elimu sasa ikushi na hii. Maana yake Ally Mayai ni elimu inambeba.
Msemaji, nikushukuru sana.
Asante.